Kweli kitu inaweza kuwa nini lakini? Inakaa imekaa sana kwa ardhi. Hiyo maji ya mvua venye imenyesha ndio imeosha hiyo mchanga hadi hii imetokea kwa juu hivyo. Wacha nicheki. Wow. Wow. Gemstones. My goodness. Hizi ni gani hizi? Hizi mawe ndio tulisikianga ati zikiuzwa ni doo inatoa doo. Ai, hii kitu inaweza kuwa ni pesa. Huwezi jua mambo ya Mungu. Mungu, umenibariki leo. Ai, baraka ni mingi. Hizi mawe lazima niende nipeleke kwa kampuni yenye inauzwanga. Hizi inaweza kuwa ni doo hii. Labda hata nimeomoka. Eh? Soon story ya majembe na mapanga mimi natoka ndani. Nimeomoka. Eh? Yaani pesa inajileta tu hivyo. Alhamdulillah. Ai, hii lazima nipeleke hivi niangalie. What's in this? I must check it. Ai, hata hii session ya leo achana nao. Ilikuwa nilime hii shamba mzima leo peke yangu bana. Acha nini niambie jamaa, niko na safari naenda mahali and then ni shift. Ya kuje kama fulani. Jembe na panga. It's over between us. Kitu inaweza kuwa ni nini lakini? Na venye nilisikianga ati hizi stones, hizi mawe kuna mahali kuna watu wananunua, kuna kampuni inanunuanga mahali. Ama nipeleke kwa kampuni nijaribu, unajua bahati naye ni nzuri. Bahati inaweza kuwa imeangukia labda ni tajiri. Hata jana kwanza nilikuwa nasikia na nusa nusa pesa pesa. Ama hata ni do. Acha nipeleke kwa hiyo grams ni confirm nijue. Alafu sasa bro nitamshow aje? Huyu jamaa anajua anakuanga mtu wa siasa. Acha nini nimwambie niko na safari. Alafu nimpange, niende nipimishe. Here is money. I'm coming for you money.
Mbali na so ala Riz, umetokaje shamba mapema?
Niaje? Kuna rafiki yangu fulani alikuwa amenipigia simu.
Eh. Eh.
Alikuwa amenipigia simu akaniambia kidogo nikuje kwao kwa sababu unajua saa hii biashara imekuwa mingi.
Eh. Mm. Eh.
Ni kama ni kazi ananipia, lakini ni kama ananiambia nikuje hiyo jirani hiyo nini hiyo town yao.
Eh. Eh. Eh.
Ameniambia atanipea mahali kulala kila kitu, nikae kwake muda wa siku kama wiki 2 hivi.
Mm.
Lakini nimemwambia wiki 2 ni mingi, ameniambia nitakaa tu hata kitu kama siku 5.
Eh. Eh.
Sasa leo hata nilikuwa shamba pale unaona.
Mm.
Nikasema acha niende hivyo tu safari.
Mimi unajua tani yako sasa, mimi nimelima jana, leo inafaa kuwa wewe. Sasa sijui umetoroka shamba kwa nini?
Usijali.
Eh.
Si unajua hii dunia ni kuelewana.
Eh.
Huyu jamaa unajua kwake nikienda ni pesa tu.
Eh.
Mimi nitakutumia kitu kwa pesa. Hata ukitaka utaweza andika mtu wa kazi.
Hakuna madoo.
Hakuna do.
Ah, sasa ina shida.
Haina shida. Acha niweke hizi vitu ndani.
Mm.
Hata ameniambia nikuje saa hii saa hii.
Sasa utaenda hivi kwa mchafu angalau venye unakaa.
Eh? Ah, hii sikushtue.
Eh.
Hii unajua usafi, pesa ndio inasafisha watu. Saa hii hata sina shilingi kwa mfuko.
Oh, pesa yani. Eh.
Wacha niende sasa nifanye maneno nirudi. Hebu kwanza acha nibadilishe.
Ah. Sasa harakisha. Alafu ala. Ni jamaa si kuna simu yake hapa. Kwani amepigiwa aje simu? Eh, Rizi nao mambo yake ni mingi. Labda alitumania mtu sio? Ah, sasa.
Sasa Joka, mimi safari yangu inaanza.
Eh. Sai sai. Ai, sasa utaenda hivi na hizi vitu angalau bag venye inakaa.
Si hakuna shida, hii pesa itaosha.
Alafu nikuulize
Nitakuja na breakfast. Inaitwa breakfast kubwa.
break,
Hiyo tu.
hiyo hiyo eh.
Hii hata tujaiona sisi yenyewe.
Sasa alafu nikuulize, simu yako ilikuwa kwa charger.
Mpaka tuende tuone.
Huyo best yako alikupigiaje simu?
Alinipigia na simu ya ile mzee jirani, ile mzee Osman, ile jirani.
Oh, ile oh, eh.
Ile analimanga hapo. Alinipigia na hiyo.
Oh, sasa chukua simu yako basi.
Ah, kana hii naenda kuleta iPhone 17.
Eh.
Wewe umesikia simu inaitwa iPhone?
iPhone 17. Eh.
Naenda kuleta hiyo. Hata wacha nikute hiyo basi, isiniache.
Tuletee iPhone bana. Eh.
Safari salama bro.
Ah, sasa haya.
Ubaki salama. Na nakuombea Mungu.
Na ujue tani yako ya shamba inakungoja.
Haina shida, siku 5 tu nishikie.
Ah, sasa.
Baki salama.
Ala, kwani Riza amekuwaje mzuri leo? Ha? Bali nimeacha simu yake na zamani tunapigana hapa juu ya simu kama hii.
Hello. Ah, jambo. Salama sana. It's been a long. Yes. Nimepata hiyo parcel zako. Yeah, nimefurahia sana. Yeah, nimeshukuru kufanya kazi na wewe. Alafu hiyo next contract yenye itakuwa next year. Yeah, you just confirm to me ndo. Okay, thanks. Okay, thanks. Sawa, bye. Pesa, pesa, pesa. Hmm? It's called money. Once stress free, sahi account iko fiti, nothing else.
Ai, kazi ya shamba pia nimechoka na. Yaani Riza amenitoroka tu hivyo, hii shamba ameniachia. Mimi sasa sijui hata nifanye nini. Kwani jamaa alipata nini? Mwezi mmoja sasa hii. Sasa inabidi mwende niende nitafute huko. Finally. Hapa ndo niliambiwa ni kwake, si ndio? Riza. Kwani jamaa alijenga lini bana? Ama aliingia wash wash? Ai ai ai.
Who is this guy? Anaweza kuwa anabisha sahi kwangu. Sijatarajia mtu. Hebu let me confirm. Unajua ukiwa na do visitors wanakuwa wengi sana, you know? Like hawa watu maskini wanasumbuana sana. Hebu let me confirm. Nakuja.
Ala, Riza.
Ah,
Niaje bana?
Joka.
Huku mambo yako inaendaje bana? Naona umejenga sijui.
Na umejuaje hapa by the way? Nani kujifundisha hapa hivi?
Ah, nilikuja tu kwa hii town nikaulizana ulizana nikaambiwa unaishi hapa hivi.
Oh.
Eh.
So umeamua tu kunifuata huku.
Bana ulinitoroka bana tangu ile siku.
Yaani wewe umeamua kunifuata huko, mimi nimekuacha huko. Nimekuacha ujihasulie, ujifanyie mambo yako. Wewe huwezi kaa huko, nimekuachia shamba na kila kitu, hata sijakusumbua. Sijakwambia urithi nini. Wewe unakuja kunifuata mpaka kwangu. Is this necessary?
Ndugu wangu, wewe ni ndugu wangu mdogo.
No.
Lakini sasa hivi unanifanya hivi, unanitoroka huko.
Mimi unajua kila hii dunia kila mtu ni kujitegemea.
Unakuja?
So wacha kuniekelea sijui oh my brother nini. This is my property tafadhali, all of this. So wacha kujitetea sijui oh what and what. Now what brought you here, you know?
Ai. Kweli kweli binadamu anabadilika. Yaani wewe ndio umekuwa hivi leo. Wewe ndio umekuwa hivi.
Guy, you know, niko na kazi. Unajua sasa hivi umenitoa juu ya kazi. I'm doing something on niko na contract saa. So nitafanya just go, I'll just call you. Uko na simu?
Simu hata ile simu
Na hizi nguo bado uko nao it's almost one month. Hizi nguo bado uko nazo.
sasa wangu wote niliuza ile vitu, ile simu pia niliuza, ile simu ile touch screen niliuza, hata kabambe pia niliuza.
Na what about the farm? Uliuza hata shamba?
Shamba iko tu lakini sijauza sasa nilikuwa nakuja kutafuta wewe.
Sasa ndugu yangu, uko na shamba, uko na jembe na uko na mimea. Si uende tu upande ulime hiyo shamba ujivunie. Hata wewe jitafutie tu kuje utafute kama hii. So nitafanya, my brother, let's do this. Go, I will call you, usijali. Si uko na simu? I will call, I will send someone to you. Just don't worry. Umesikia? Yeah, enda. Tusisumbuane.
I will call you. I will call you, tumeambiwa nyingi sana hata.
Please, tafadhali usiniwastie time or I will call the security.
Haina shida. Lakini sasa acha niende, hakuna haja call security, acha niende.
Security? Abu, just go. I'll call you. I'll just find a way.
Sawa, please, tutapatana, ni shida.
Nitakutafutia hata kama nikutumia. And tafadhali usikuje kwangu bila kunijulisha, hata kama utatuma mtu. I'm very busy.
Mi pia ni ndugu wako mkubwa hapa, niko na right hapa hivi pia.
Please, please, just go, go, go. Enda tu, you don't have right here. Tafuta pesa zako and then ukuje hapa hivi. Tutaongea. When you have cash. Kama una cash, just go. Go away. Enda enda hivyo ukiendanga. Na usikuje hapa bila ruhusa tena tafadhali. Sitaki kusumbuliwa. Watu wanasumbuana sana. I don't know. Yaani ukiwa hata na pesa zako hauwezi tumia vizuri. What's up now? These people are like, hey, shit. Watu wamefanya nisikie njaa. Huyu jamaa sijui alinipataje. Na alijuaje kwangu by the way? Ama ni hawa jamaa wamemwambia, hawa jamaa walikuwa wanajua deal yangu. Hata wamefanya nisikie njaa. Let me just order something hebu. Hello Glovo. Yes, I want some chickens and pizza. Yeah, the address is the same. Okay, just send it. Okay, please, quick. Yeah. Nashindwa kutumia pesa zangu kwa amani. This guy manzi, yani amenichokesha sana. Let me just rest. Huyu nani anamsumbua sasa tena? What is this? Huyu jamaa amerudi tena. Na nimemtoa tu hapa saa hii. Mtu hawezi pumzika kwa sababu yake. Yes.
Niaje? Windows.
Yeah, mimi ndio.
Mimi agent kutoka kampuni wana MO Traders.
Yes. Oh, MO Traders.
Yes.
Karibu sana. Karibu sana agents.
Ndio ulikuja kuuzia kampuni ya wana MO Traders hii minerals.
Mimi ndio niliwauzia hii minerals na nakumbuka one month ago.
Hii minerals yako tumeipeleka sample, tukakuja kubaini ya kwamba ni fake.
Fake.
Yeah.
Lakini si zilikuwa real? Aha.
Na kampuni ilikupea deposit ya 10 million.
Yeah, nilipata.
Na tuliagana 10 million nyingine wakupea baada ya sample. Na hii minerals ni fake. So kampuni
Hizi zote mbili bwana.
inachukua property yako yote, inachukua hii property yote.
Kila kitu ina pesa zangu.
Na kwanza hii pesa ni ya kampuni.
Pesa zote, lakini si nimeuzia kitu real. Hii kitu nilitoka kwa shamba na ilikuwa legit. Sasa mbona mnachukua vitu zangu? Simu yangu naona napeleka wapi? Laptop. Cheki, nilikuwa nimemake deal, kuna contract nilikuwa nao bana. Msinifanye basi nipeleke hata nipeleke hapa basi niende nao.
Nimekupatia 1 minute utoke kwa hii plot, utoke kwa hii nyumba.
Sina hata transport. MO Traders, I wish ningejua hata singewaletea mno. Hizi vitu ni ama niende na hii. Ha? Sasa unaniachanisha hivyo?
1 minute.
Mimi nashangaa na maagent kama nyinyi. Sasa mwenyewe ni kazi nimepewa tu, si uniachie tu. Cheki sasa.
This company is under MO Traders.
Sasa cheki, fanya hivi, kuna kapiza nimeorder. Kakikam, na kakuku nitumanie village next.
Toka, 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 toka.
Sasa it's over.